الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهديه الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا، وبعد. إخواني في الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله. Ndugu Waislamu, nakuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza na waumini ambao wanazijali amri zake na wameshikamana na al-ubudiyatu lillah, kumnyenyekea Allah na kufuata maamrisho na kuacha makatazo. Anasema Abdullah ibn Mas'ud, idha sami'ta Allah yaqulu ya ayyuhalladhina amanu fa'ir sam'ak fa imma amrun tu'maru bihi au nahyun tunha anhu. Utakapomsikia Allah anasema enyi mlioamini, basi tegesha sikio lako vizuri, kwa sababu ima ni amri unataka kuamrishwa au katazo ambalo unataka kukatazwa. Tuzisikilizeni ayati za Suratul Maida zinawahutubisha waumini. Je, pana jambo gani na agizo lipi wanataka kupewa? Ya ayyuhalladhina amanu, enyi ambao mumeleta iman, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitan, si vinginevyo ukweli ni huu tu ninaokuambieni mimi Mola wenu, ulevi na kamari na kuabudu masanamu na kupiga ramli, vyote hivyo ni uchafu na ni katika kazi ya shaitan. Fajtanibuhu, basi epukeni mambo hayo, la'allakum tuflihun, ili mufanikiwe duniani, muishi kwa furaha na akhera mukaokoke na moto na mukaingie katika mashamba ya neema. Innama yuridu shaitan an yuqi'a bainakum al'adawata walbaghdha fil khamri wal maisir, si vinginevyo shaitani yeye anataka atie baina yenu wadui na chuki kupitia ulevi na kamari. Wayasuddakum an dhikrillah, na anataka kuzuieni juu ya jambo la dhikri ya Allah. Mukishalewa mutasali vipi kwa unyenyekevu? Mutamwabudu vipi Mola wenu? Anataka kuzuilieni dhikrullah wa ani salah, na pia jambo la salah. Fahal antum muntahun, je, mtakatazika na haya ambayo mimi Mola wenu nimekukatazeni? Kina Umar ibn al-Khattab ilipoteremka tu aya hii wakasema intahaina intahaina, tumejikataza Mola wetu, tumejikataza kama ulivyotuuliza, fahal antum muntahun, basi na sisi tumejikataza. Na si kwamba Allah anauliza, istifhamun yuradu bihi al-inkar, Allah anafanya kama kuuliza lakini anakusudia kuligomba jambo hili, anawaamuru kwamba acheni haya mambo. Ni mara ngapi mauaji yametokea duniani? Sababu yake kwamba kuna waliolewa au waliocheza kamari. Kamari inasababisha chuki kwa yule aliyefutwa pesa yake dhidi ya yule aliyemfuta akamchukulia mali ile, kwa sababu kaichukua bila haki, kaichukua kwa dhulma. Leo watu wanacheza kamari katika jambo ambalo limeasisiwa katika lahu wallahu wallaib, katika pumbao na mchezo tu, kama katika mambo ya mipira. Ukisikia kubeti maana yake ni kamari hiyo. Na Allah anasema wala taakulu amwalakum bainakum bilbatil, musile mali zenu baina yenu kwa batil. Ni kwa haki ipi mtu ambaye anasherehekea timu fulani, timu ile ikashinda timu ya mwenziwe, lakini kwa sababu waliekeana dau na kamari wakaizungumza baina yao, ndo ale milioni kadhaa za mwenziwe au laki kadhaa? Kwa haki ipi? Uislamu umeharamisha kamari mpaka Mtume alayhi salatu wassalam akafika kusema inna rijalan yatakhawaduna fi mali llahi bighairi ilm falahumun naru yawma alqiyamah, rawahu al-Bukhari. Hakika kuna watu ambao watazamia katika kula mali za wenzi wao. Ni mali ya Allah hiyo ambayo kampatia mja wake kwa halali, kaichuma kwa njia ya biashara au njia nyinginezo. Mali hii si kwamba ukiila mali ya mwenzio kwamba umemdhulumu yule tu mambo yamekwisha, bali umemghadhibisha muumba wako.
Kwa sababu ni mali ya Allah katika uasilia, amemkabidhi huyo fulani ambaye amempa. Kuna watu wanazama katika kula mali ya Allah azza wa jalla bighairi haq, pasi na haq, falahumun naru yawm alqiyama, hao watachopata siku ya kiyama ni moto wa jahannam. Kamari ni haramu na ni dhambi kwa aliyemfuta mwenziwe na aliyefutwa pesa zake, aliyekula mali ya haramu kumla mwenziwe na yule ambaye imeliwa mali yake, wote wameingia kwenye dhambi, kiasi ambacho kamari uharamu wake umo kwenye kuitamka tu, seuze kuitenda. Aliyetamka tu kauli ya kwamba njoo tubeti, njoo tufanye haramu hii, basi kafara yake kwa tamko hilo anatakiwa atoe sadaka. Je, yule ambaye ameitenda hasa kamari hiyo? Katika hadithi ya sahihi al-Bukhari Mtume anasema, man qala li sahibihi, atakayemwambia mwenziwe ta'ala uqamirk falyatasaddaq, njoo tubeti, njoo tufanye kamari, huyo mtu anatakiwa atoe sadaka. Al-Imam Adh-Dhahabi anasema fa idha kana mujarradu al-qawl yujibu al-kafarata au sadaqa fama dhannuka bil-fi'l, itakapokuwa kauli tu imewajibisha kafara na hii sadaka ni sadaqatul kafara, kwa sababu ni dhambi hiyo imetendwa, itakuwaje tena watu wakiitenda dhambi hiyo? Kauli imesababisha kafara, tendo litakuwaje? Al-Imam Shaukani rahmatullahi alayhi anasema Mtume aliposema faliyatasaddaq dalilun ala al-man'i min al-muqamara lianna sadaqata al-ma'mura biha kafaratun 'ani dhanb. Mtume aliposema atakayesema kauli hiyo atoe sadaka, ni dalili ya kwamba anazuia jambo la kamari, kwa sababu sadaka iliyoamrishwa hapa ni kwamba kuna dhambi imetendwa, dhambi inayostahiki ifanyiwe kafara. Istighfari haitoshi namna ilivyokuwa dhambi kubwa, na ndio maana ulama wakasema kabira ni katika dhambi kubwa, kuitamka ni dhambi kubwa, seuze kuitenda. Inakuwaje leo mapenzi ya watu katika pumbao na michezo yanawafikisha katika hali ambayo wanakula mali baina yao kwa haram na kwa batil? Iyadhan billahi min dhalik. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullaha li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah. Ibadallah, enyi waja wa Allah, tumtii Allah azza wa jalla na mtume wake ili tufanikiwe. Mtume ametuhadharisha kupita njia za waliopotea kabla yetu, akasema alayhi salatu wassalam, la tattabi'anna sanana man kana qablakum shibran bi shibrin wa dhira'an bi dhira' hatta law dakhalu juhra dabbin ladakhaltumuh, mutafuata nyenendo za waliopita kabla yenu, shubiri kwa shubiri na dhiraa kwa dhiraa, kiasi ambacho kama watakuwa wale wabaya waliomkufuru Allah wakaingia katika shimo la kenge, na nyinyi mutaingia katika shimo la kenge. Kwa sababu gani Mtume kapiga mfano huo? Kwa sababu shimo la kenge mutaarrij, limepinda pinda, ni vigumu sana mwanadamu kuingia. Ni tofauti na mashimo ya vidudu vingine au wanyama wengine wanavyoyachimba mashimo yao. Shimo zito kupenya ndani yake ni la kenge, lina mipindo na shida mbalimbali, lakini ingawaje hayo yatakuwa ni shida na tabu, na nyinyi mtayafanya kwa sababu nyinyi umati wangu mtakuja tekeleza hilo jambo na kufuata nyenendo zao. Kauli yangu haitodondoka, yaani kauli ya Mtume haitodondoka. Ni aina ya hadhari anaitoa alayhi salatu wassalam, watu wasichukue manahijul kufar wal yahudi wan nasara, zile nendo za mayahudi na manasara. Leo Muislamu havai jinsi iliyokuabuka, imekuabuliwa kusudi, imepasuliwa kusudi, anaona kutembea hivyo mapaja yako nje, na wanaingia nazo nguo hizo msikitini na wanasali sala ambayo ni batil, kwa sababu haijafunikwa sehemu ambayo inastahili kufunikwa. Mtafuata nyenendo zao, kila walolifanya wao, hata kama ni baya kiasi gani mtalifanya. Itavaliwa suruali itabana mwili kiasi ambacho mpaka mapito ya damu kwenye mishipa itakuwa shida, na yatakuja maradhi ya aina kwa aina kwa kuizuia mishipa katika ule uhuru wake wa kupenyeza damu, mara varicocele sijui, mara amradh mbalimbali, shida za aina tofauti, kwa sababu watu khalafu amra Allah wattaba'u sanana man kana qablahum. Kufuata nyenendo hizo mwisho wake ni balaa na shar na fitna, hata wakiingia katika shimo la kenge, na nyinyi mutaingia, kwa sababu mutakuja athiriwa. Wataathiriwa watu kwa sababu dawa imeachwa, maamrisho ya Allah na mtume wake hayafikishwi kwa umma, akhira imeachwa kukumbushwa.
Kwa hiyo watu watafuata nyenendo sizo kabisa za Mtume alayhi salatu wasalam. Mtume alayhi salatu wasalam katika siku kubwa ndani ya mwaka, Yaumun Nahar, ulama baadhi yao wanasema ndio siku tukufu zaidi katika mwaka mzima, mwezi 10 ya Dhulhijja, na wengine wanasema siku ya nyuma yake nayo ni siku ya Arafa. Wa ala kulli hal, zote hizi ni tukufu, zimekaa pamoja. Ikimalizika siku ya Arafa inaingia Yaumun Nahar. Anasema Mtume ndani ya siku hiyo, baada ya kuwauliza masahaba siku gani hii ya leo, wakadhania atahitaja kwa jina jingine silo lile lilozoeleka, kwa vile wameona kwa nini atuulize na ni kitu tunakielewa. Akawaambia sio siku ya Nahri hii leo. Mwezi gani huu? Wakadhani atatoa jina jingine, akawaambia si mwezi wa Dhulhijja huu. Mahala gani hapa? Tupo wapi hapa? Akawaambia si mji al-Haram huu mtukufu. Alafu akawaambia inna dima'akum wa amwalakum alaykum haram ka hurmati yaumikum hadha fi shahrikum hadha fi baladikum hadha, nakwambieni damu zenu kumwaga baina yenu enyi Waislamu na mali zenu kudhulumiana katika mali hizo, kitendo hicho ni haramu, kwa sababu ni vitu vyenye heshima kubwa hivyo, na kuvivunjia heshima ni kosa kubwa, kama ilivyokuwa ni heshima kubwa ya siku yenu hii ya leo katika mwezi wenu huu ndani ya mji huu. Aliyatoa hayo mafunzo anakaribia kuondoka duniani alayhi salatu wasalam. Mali ya mtu kuila kwa haramu ni kosa kubwa na ni dhambi ya hali ya juu. Haya ni mafunzo ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala, anatutaka sisi tuishike dini yetu, tuache kudhulumiana ili tupate baraka katika uhai wetu wa dunia na mafanikio katika maisha yetu ya akhira. Allahumma innana nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula ya karim ya mannan ya dhal jalali wal ikram, wa anta tarana wa tasma'una wa la yakhfa 'alayka shay'un min amrina. Ihdina ila sawa'i sabil. Allahumma arzuqna al-yaqina wal ikhlas wa aqbil biqulubina 'alayka wahdak fa anta rabbuna wa ilahuna. Nas'aluka bi asma'ika al-husna wa sifatika al-ula, nad'uka ya dhal jalali wal ikram kama amartana fastajib lana kama wa'adtana wa anta sadiqul wa'd. Allahumma tahhir qulubana min danasi ar-riya'i wal 'ujbi was-sum'ati wan-nifaq. Allahumma arzuqna al-yaqina wath-thabata wal-ikhlas. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan lihidayati an-nasi ajma'in. Allahumma aslih lana dinana alladhi huwa 'ismatu amrina, wa aslih lana dunyana allati fiha ma'ashuna, wa aslih lana akhiratana allati hiya ma'aduna, waj'al al-hayata ziyadatan lana fi kulli khair, waj'al al-mauta rahatan lana min kulli shar. Allahumma innana nas'aluka an tashfiya marda al-muslimin wa an tarhama mautahum wa an tunawwira alayhim quburahum. Allahumma arzuqna al-amna wal-aman والسلامة والإسلام. اللهم إننا نسألك اليقين والثبات، ونسألك حسن الخاتمة، وأن تجعل آخر كلمة ننطق بها ونحن نخرج من الدنيا ونفارقها لا إله إلا الله. اللهم أحينا على التوحيد وأمتنا عليه وبعثنا في زمرة الموحدين يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصل اللهم على خير خلقك محمد وعلى آله وصحبه وسلم، والحمد لله رب العالمين.